Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu tumuona ni vyema tuzungumze jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wakiniomba, ijapokuwa kwa mukhtasari nilizungumzie, na nimekuwa mimi mara nyingi sana nikiwaambia kuwa mimi hivi sasa ni mashughuli sana na darasa zangu. Kuliingia jambo hili ni jambo ambalo kwanza limeelezewa sana na wanawachuoni katika vitabu mbalimbali, na kila mwanachuoni amelielezea kulingana na alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuliwasiisha katika kitabu chake. Kwa hiyo kitaka kulizungumzia vizuri ni lazima jambo hili uchungulie huku, uchungulie huku, uchungulie huku, halafu ndipo ulizungumze. Kwa hiyo nikaona kwa vile ni jambo ambalo linataka maelezo mengi sana na linataka mtu uzame sana katika vitabu, basi nikawa sitoi majibu ya moja kwa moja. Lakini kwa vile jambo hili maelezo na maombi yamekuwa ni mengi, nimeona nilizungumze, ijapokuwa si kwa urefu sana, lakini nitalizungumza kwa kadri ya haja ambayo kwa kadhi anaweza akapata manufaa, akanufaika kwa jambo hilo. Kwa hiyo na mimi sintolizungumza sana, nitalizungumza kwa ijazi tu, na jambo lenyewe ni la aqdhiya, ni la hukumu mbalimbali juu ya kadhi ambazo hukumu hizo anaweza akazitoa anapokuwa yeye ni kadhi. Kwa hiyo nimeona ni vyema nilizungumze jambo hili na wenzangu wastafidi, makadhi wenzangu wastafidi kwa nubdha hii nitakayoitoa ambayo ni kwa ijazi. Neno al-aqdhiya ni jamu ya qudai. Neno al-aqdhiya, hukumu, basi ni jamu ya qudai. Walahu fi lughatin maani iddatin, na tamshi hili katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi sana. Minha, katika maana hizo, Ambazo ni maana nyingi, ni alhukmu, maana yake ni kutoa hukumu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratu Al-Isra aya ya 23, aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan. Waqadha ay hakama. Kilugha neno qadha maana yake hakama, yani ameshahukumu Mola wako, alla ta'budu, ya kuwa msimpwekeshe yoyote, illa iyyahu, isipokuwa mumpwekeshe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahalu shahid ni hapa waqadha ay hakama, ndipo mahalu shahid. Wa fi shar'i, na katika sheria, neno hili maana yake ni faslul khusuma, ni kupambanua magomvi baina thnaini, ya watu, magomvi ambayo yaliyoko kati ya watu wawili, wewe ukayapambanua baada ya kusikiliza maelezo yao, huyu kazungumza hivi na huyu kazungumza hivi, wewe ukapambanua, ukaona haki ni hii na batili ni hii.